We Musyoka, umesikia hizo scandals wewe? Scandals ngani? Wacha ujinga, nimesema scandal. Eh, hiyo ndo nini? Okay, umesikia ngori yenye Kevo amejiingiza? Ayayaya, unauliza. Kwanza zimeniswali nikashindwa kutema. Unajua hizo news zimenipata nikiwa choo. Enyewe na inzi mnakwanga besties for life. Si hivyo, ni venye mimi ni mgonjwa. Mgonjwa na umetoka tu kupigishwa magoti sasa na mpishi juu ya kurudia githeri nikawe ni kufa. Unajua huwezi elewa relationship yetu sisi Wakamba na githeri. Anyways, wamesema anapelekwa jela ama anaenda Mathare. Ai, sasa jela na Mathare zimetoka wapi? Aya, unakunja kuniuliza kumbe ni uondo unataka. Unjasikia ameua mtu wewe? Ati ku. Aya, mwana kwani uko dunia gani? Unjasikia amepatikana hata na damu kwa mkono na si ati ni kuku amechinja juu nimeuliza hata watchman. Kuku za principal zinaendelea jaka niambia hata nikutaka zinataka. Mkase historia yote umeambiwa na nani? Nimesikia ikitoka kwa mdomo ya Bwana Mazumbe mwenyewe. Sinjaisikia kutoka kwa mtu amesema very clear. I caught him red-handed. I caught Kevin red-handed. Hizo ndio zilikuwa maneno zake. Jesus, kasa wewe unajua meaning ya red-handed kweli? Unjua nisinjua, the fact still remains. There is a dead person. Wewe naka ukiwa mdogo huko utajua vizuri. Hebu enda ukaote jua na huko. Ai, ni nini mbaya sasa? Umesema kaote jua na huko. Hii ni akili gani unatumia hapa? Na tunasema uko shule. Enda ukaote jua akili iko mani. Ai we, kwani ni maembe? Unaambia we, usinicheze.